Mambo Koba na Amani. Huyu ni rafiki yangu mpya, anaitwa Nuru.
Kwa nini uliondoka? Tulizani labda tumekuudhi.
Ndiyo, mliniudhi.
Si tulikuwa tu tunakusuka nywele.
Najua, lakini hamkuniomba ridhaa yangu kabla ya kunisuka.
Unamaanisha tulihitaji ruhusa yako?
Ndiyo, kama vile watu wa sokoni walihitaji kuomba ridhaa yangu kunishika nywele zangu. Kitu chochote kinachohusu mwili wangu kinahitaji ridhaa yangu.
Kazi nzuri sana Nuru.
Subiri kwanza, ulisema hutaki watu wachezee nywele zako? Hicho ni nini sasa?
Sio kwa sababu ya nywele zangu, ni kuhusu ridhaa. Na ridhaa inabadilika kutokana na muda. Asubuhi sikuwa nataka watu wabadilishe mtindo wangu wa nywele, lakini sasa hivi nimekubali. Pengine kesho sitataka mtu anibadilishie mtindo.
Vipi kama mtu amesahau kukuomba ridhaa? Watu huwa wanashika ngozi yangu bila kuniomba.
Hapo sasa una haki ya kuwaambia hapana. Unaweza kuwa mtoto, lakini una haki pia.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!